Tuangalie misingi ya maneno. Misingi ya maneno. Na katika misingi ya maneno, ili uweze kuelewa yale mambo tunazungumzia baadaye, toka kwenye dawati wewe. Kitenzi, tunaanza kueleza kitenzi ni. Tulisema kitenzi ni kipi? Ni neno linaloelezea kuhusu nini? Au ni neno linalotoa taarifa kuhusu nini? Tendo au kuhusu jambo fulani. Wakati nimekuuliza kitenzi nimesikia watu wakisema tendo, tendo, si ndio? Kwa hivyo ni neno ambalo linatoa taarifa kuhusu jambo. Linatoa taarifa kuhusu jambo, kuhusu tendo, ndio kitenzi. Na kitenzi huwa na sehemu mbili kuu. Huwa na sehemu kuu mbili. Kwanza huwa na mzizi na pili huwa na nini? Viambishi. Sehemu hizo ndio sehemu kuu mbili za kitenzi. Kumbuka nazungumzia kitenzi peke yake. Tuanze sehemu ya kwanza hii, tumezungumzia mzizi. Mzizi ndiyo kwanza sehemu kuu. Ndio sehemu kuu. Si tumesema ni sehemu kuu ya kitenzi? Pili, huleta maana halisi. Huleta maana halisi ya kitenzi hicho. Au inatoa maana halisi. Maana halisi ya kitenzi hicho. Na tatu, mzizi huwa haubadiliki. Ndani ya kitenzi mzizi hautabadilika, haubadiliki. Kwa hivyo wakati wote uulizwe sifa za mzizi utatoa ndio hizi tatu. Ni sehemu kuu ya kitenzi, hubeba maana halisi ya kitenzi na huwa haibadiliki. Au mzizi huwa haubadiliki. Na ukipewa kitenzi, wakati wote ukipewa kitenzi uambiwe tafuta mzizi, utatafuta vipi mzizi? Katika mtihani utakuwa umeletewa neno moja, umeambiwa ufanye nini? Ubainishe neno hilo. Ukiambiwa ubainishe, lazima kwanza lazima uonyeshe mzizi ndio uweze kujua viambishi ambavyo viko pale. Kwa hivyo kuonyesha mzizi, unaanza na kuonyesha mzizi. Ukiambiwa bainisha maneno, unaanza na kuonyesha mzizi. Utaonyesha mzizi vipi? Ndio nataka nikufunze. Ni kitu ulikuwa unataka kuchukua. Kwanza unapaswa kuandika kitenzi ulichopewa. Kile kitenzi ulichopewa unapaswa kukiandika katika hali mbalimbali. Tunaziita hali mbalimbali, au unaweza pia kusema katika kauli mbalimbali. Nalingana. Lakini nataka sasa ujue unaandika katika hali mbalimbali. Na ukiandika kitenzi hicho umepewa katika hali mbalimbali, unakisha sehemu ambayo haijabadilika. Sehemu ambayo haibadiliki ndio mzizi wa kitenzi hicho. Ndio mzizi wa kitenzi hicho. Kila mtu acha kuandika, tuangalie hapa mbele. Nimekupa kitenzi andika. Na nimekwambia bainisha. Kwanza unatafuta mzizi. Ukitafuta mzizi wa neno hili, nimekwambia unaandika katika hali nini? Mbalimbali. Kwa hivyo andika inaweza kuwa nini? Wanaandikiwa, si ndio? Wanaandikiwa au nini tena? Andikisha. Andikisha, andikiwa. Kuna lipi lingine neno?
Andikiana. Andishika. Sawa. Sehemu ambayo haijabadilika ni ipi? Sehemu ambayo iko zote, ukiangalia neno hili katika hali hizi mbalimbali, sehemu ambayo haijageuka ni andika. Kwa hivyo ukiulizwa mzizi wa neno andika, unasema ni, unaandika hivi, ni mzizi ni andika. Na ukijua mzizi sasa, kuanza kujua viambishi itakuwa rahisi. Kwa hivyo andika